Asante. Ehe. Za hapa.
Salama.
Mbona hujanikaribisha kama kawaida? Kulikoni?
Kulikoni? Kulikoni? Hivi wewe haufahamu nini kinaendelea? Haoni mateso? Sinakuuliza.
Hii maisha naitizama. Si ni mapito, yatapita tu.
Hivi wewe unaridhika na hiyo muda? Hivi wewe mwanaume wa aina gani?
Hivi basi wewe mwanamke, kuliko kunisaidia na kunipokea na kushusha hisia zangu, basi ndio unaanza kupandisha sauti. Kuliko ni wewe. Una aibu.
Mimi kukusaidia wewe, we kidume ambayo na vindevu vya kwako, muangalie.
Sasa kuongea.
Sio kuongea na kufunza maisha na kuishi na watu wewe.
Poa. Nimekuelewa. Basi za hapa.
Za hapa sijui nini?
Hamna chakula.
Hamna, uliacha nini? Sinakuuliza wewe, uliacha nini? Humu ndani hamna kitu, hamna kila kitu.
Lakini Mama Aisha, siku nyuma ya nyumba huko kuna vimajani huko, kuna vimajani.
Umeviweka huku ndani eh? Umeviweka?
Ha. Nikisema yote yamekwisha.
Yamekwisha. Yamekwisha baba. Karibu mwanangu.
Karibu. Ehe. Mbona mapema kulikoni?
Amenitimua shule.
Wamekutimua?
Ndiyo.
Mbona jana huko nililipa na
Jana ulilipa wapi? Wewe muongo.
Mamako tu. Mwanangu, jana nililipa huko kwa mwalimu wenu, hajakuarifu?
Ndiyo, hajaniarifu.
Basi ingia ndani eh. Vua sare basi upumzike. Sawa mama eh?
Lakini bado na njaa.
Aingie ndani.
Una njaa?
Ndiyo.
Ingia huko jikoni eh. Kuna mahindi mawili hivi, uchukue ule sawa eh? Lakini kwanza mama, nenda nyumbani kwanza ukavue sare, sawa?
Aingie ndani, mkabidhi pesa ili mwanangu arudi shule.
Mama Aisha, sinaongea kwanza na mtoto. Sawa mama eh? Ingia ndani, vua sare. Njaa itakwisha. Sawa eh?
Ndiyo.
Nenda basi, nenda.
Dadi, mtihani nakaribia. Usitake njaa mpaka nishauri.
Mtihani.
Ndiyo.
Kabidhi mwanangu pesa ili arudi shule. Sawa?
Mama nimekwambia hivi, mtihani utayafanya, pesa za shule nitalipa na njaa itakwisha, sawa eh?
Ndiyo, nimekuelewa.
Ingia basi ndani mama, ingia ndani.
Ndiyo.
Lakini Mama Aisha, kuliko kunisaidia kushusha hisia za mtoto, basi wewe ndo unaanza moja kwa moja kukurupuka.
Mimi mwanaume mwenzako eh? Sina kuuliza mimi mwanaume mwenzako.
Sio bibi yangu, sio bibi yangu.
Hata kama siwezi. Sikia kwamba siwezi. Umenielewa?
Sawa. Usikiliza.
Mama, naomba hela, nguo yangu ishaharibika.
Muulizie babako hapa.
Baba, naomba hela. Ndiyo.
Kweli ameharibika kabisa. Basi unajua huyu nani huyu nani Pasco huyu Pasco huyu babake na nani na mwenzio eh?
Ndiyo.
Huyu ambaye ana cherehani hapa nyuma.
Ndiyo namjua.
Basi chukua hii upeleke basi aweke kwenye cherehani, afanye fanye tu, mimi nitakuja kulipa, sawa eh?
Ndiyo baba, nimekuelewa.
Vua sare mama, vua sare.
Ndiyo.
Lakini huyu mwanamke, haki ya Mungu, umeniumiza kichwa. Umeniumiza kichwa.
Lakini baba Aisha, nina jambo moja kuarifu.
Basi naomba uikale.
Lakini baba Aisha, kwa nini usiende mtazama kaka yako?
Hilo jambo nalifahamu na ndio maana ungeniswali kwa nini narudi hapa saa hizi mapema hivi.
Uende huko, pengine anaweza kukusaidia kwa sababu ye ana kila kitu ndani. Ana manyumba mazuri, ana magari mazuri, mke wake anavaa vizuri. Kwa nini usiende huko?
Najua na ndio ilikuwa program ambayo imesababisha nije hapa ili nije nikakuarifu hivi nitaondoka na pengine sitarudi kwa haraka. Ndio vitu kama na hivi basi pengine nijitahidi. Mimi naingia ndani basi nijitahidi tu basi niende nikamwone, sio?
Wewe kumukamone kabisa. Ujiandae kwa haraka.
Asante. Mimi niko ndani kabisa. Lakini Aisha.
Nye vipi? Mimi nafurahi sana. Kwa
Wewe unapendaga sana kula mwanangu.
Oh, Brown tena kula.
Kawaida yako.
Na mume na watoto nyote mnashukuru.
Sana.
Nafurahi.
Chakula kitamu mama sana.
Mama, asante. Huku chai.
Wewe unakula mwanangu?
Yaani
Samani. Kuna kamutu. Hebu chunga. Kila siku hii sila muma inaleta kelele. Pengine mbuzi yako inafariki wewe jirani, sila muma. Nguruwe anafariki, oh, sila mizilima. Nyinyi kelele. Asante. Asante. Karibu mama mdogo. Oh, asante.
Asante.
Kwa nini unachafuka hivi?
Mimi niko poa.
Wasimefaa kama wanalu hivi.
Mimi niko tu.
Unaniletea panya?
Hamna lolote.
Hebu ingia kwanza. Asante sana. Karibu sana. Karibu mama mdogo.
Asante.
Nina kakitendawili moja ukakagundua basi. Utakuwa umefaidikiwa.
Kweli?
Yeah.
Basi kitendo gani hivi?
Hata basi vazi zangu zimepasuka sijui nini. Basi ukagundua. Ukitaka kuvua kavazi kako unatumia sabuni gani?
Saibu.
Hata uganda.
Saibu wewe. Wewe achana na mambo yako. Basi sijui nimemkuta kaka yangu huko.
Asante. Kabisa. Kale katajiri.
Kaka yangu.
Kiko lakini kana madharau. Kuna katatizo.
Hamna lolote, sijui ipo ndani ama
Basi iko ndani.
iko eh?
Lakini una mafikiri mingi.
Hamna cha mafikiri, basi tupite wapi? Nyumbani ni sawa tu, nashukuru Mungu tu.
Asante. Basi huku kabisa tuna kundi moja huku. Wanaita GTC. Babangu natufunja hata kiuno kabisa. Mino kite inanipika.
Hamna eh.
Mshipi inanikamata kwenye kiuno.
Kweli eh?
Yeah. Asante, karibu sana.
Okay.
Hapa saibu kabisa ndio kwanza mdomo.
Kweli eh?
Mtumishi wa Mungu Papa Soilo anafanya mambo.
Asante.
Basi niko ndani.
Ipo eh?
Kabisa kale kana kapesa kangu.
Usiofu.
Utanirudishia kana kapesa basi kana madharau, kana nidharau tu.
Basi
Karibu sana. Unisubiri hapo. Na naja kuangalia.
Sawa, hamna tatizo, mimi nipo tu.
Ya, asante. Lakini kanaweza kukutimua.
Hamna.
Okay.
Yaani
Kuna mtu huko.
na wewe fujo.
Asante. Katajiri.
Kuna nini tena Jibril?
Namba hebu
Tuna kageni. Samahani.
Kama kuna mgeni lazima umuingize Jibril.
Asante.
Mama Jibril ana fujo.
Sina kajaa.
Hebu ondoka.
Ingiza kwanza mgeni.
Asante. Karibu. Baba mdogo.
Huyu naye.
Haya baba, haya.
Ya.
Wakiacha kakikula tunakula na umbwa.
Shikamoo shemeji.
Karibu shemeji. Karibu baba mdogo. Baba mdogo karibu.
Asante.
Karibu kiti shemeji.
Lava njema kwanza.
Asante.
Asante.
Karibu tena mdogo wangu.
Asante.
Hebu kampe shemeji chakula. Haya. Shemeji.
Naam.
Za nyumbani.
Basi tunamshukuru Mungu tu. Nimekuta kwenye furaha zenu na raha kabisa.
Ndio. Kafurahi pamoja nasi.
Asante.
Jilie kaka. Jikute huru.
Asante. Asante.
Basi vipi huko nyumbani?
Nyumbani. Basi kama kawaida tu. Tunamshukuru Mungu.
Samahani kwanza mama. Sisi mama. Kuna chakula hivi. Je, vipi? Tumeshiba mama. Asante. Asante wanangu.
Kaka.
Naam.
Ongea.
Hamna. Lakini kama niko hapa kakangu, nahitaji msaada wako tena wa kipesa samani.
Msaada kipesa?
Ndio, ndio.
Lakini wewe si ni dume. Kwa nini hautumie utu wako ili uishi vizuri? Hivi jukumu lako pia unataka niulelee?
Sio hivyo kakangu, kikweli mjini hamna, kijijini hamna lolote na mjini ndio kuna kila kitu.
Naomba unisikilize tena kwa makini. Jua kwamba ningekusaidia leo, kesho pia utahitaji msaada, ila nikakunyima, kesho utatafuta. Naomba tena nyanyuka.
What?
Nyanyuka.
Nikusema Unanifukuza kakangu?
nje. Nimeshaongelea.
Haya basi hata pesa kidogo tu za matumizi.
Hivi umeweka nini masikioni mwako? Nasema tena nje.
Samahani mwanangu.
Naomba tena unisikilize kwa makini. Wewe, nasema tena nje. Jua ya kwamba kumsaidia mvivu ni sawa na kumvunja mguu. Nadhani umeelewa. Nje.
Basi, basi kwa heri shemeji.
Hamna cha heri, ondoka.
Pole shemeji.
Kwa heri.
Sasa wewe mume wangu, kumfokea hivi mdogo wako wa damu. Sasa mimi utanisaidiaje?
Mimi najua kitu ambacho nafanya. Jua kwamba hii ni mambo yangu na familia yetu.
Unanichosha.
Jibril.
Karibu kabisa.
Mimi narudi.
Asante sana, narudi.
Narudi.
Asante sana kabisa. Asante. Kabisa huko.
Tumejadiliana kila kitu tumemaliza basi.
Umeongea poa?
Ndio.
Kana madharau mimi sidhani kama umeongea poa. Kanaweza kukutimua.
Hamna, hakutimua.
Hata mimi kananiita umbwa. Kana kabisa kama umeniulizia.
Nimemaliza. Kila kitu nimemaliza.
Kasabuni kako hapa, sabuni sasa hivi unaweza kaeka.
Hamna, nahisi kwamba ni ya kwako hii, ni ya kwako.
Yaani mshahara wangu, amenipa kuna mshahara. Basi baba samahani.
Basi ya kwako tu, yaweke ya kwako. Njoo basi ukafungue geti mimi narudi.
Asante hiyo ndio saibu. Amenikabidhi na kachumvi.
Poa baba.
Akoseka mtaatuma kwa juicha.
Basi mimi narudi, fungua geti.
Asante. Basi baba mdogo. Basi wasalimu wazazi.
Pole mama eh?
Ndio mama.
Utapona mwanangu.
Ndio.
Ni nini kinaendelea hapa tena? Vipi Aisha?
Baba ninaumwa.
Unaumwa nini?
Tumbo.
Mama Aisha. Tangu lini anaumwa? Sina kuswali Mama Aisha, tangu lini anaumwa mtoto?
Mtoto anaumwa.
Basi tangu lini? Lakini umemkabidhi dawa?
Ulinipa pesa? Sinakuuliza.
Lakini si majani majani viko huku nyuma. Kwa nini ukwenda kumkata kikata?
Umeviweka huku nyuma vimajani majani.
Basi mama eh. Pole eh. Basi ingia ndani. Ingia ndani basi uende ukapumzike. Pengine inaweza kuisha, sawa eh?
Ndio baba.
Na kajoto mama. Pole sana. Nenda ndani ukapumzike mama eh.
Ndio.
Baba Aisha, mbona ukimya? Huku umekwenda umemkuta kaka yako.
Nimemkuta lakini balao. Kakaangu ameamua kunitimua.
What?
Amenitoa nje tena kunifukuza kama umbwa.
Kaka yako wa damu anaamua kukutoa nje.
Hata mimi mwenyewe sielewi. Sijamuelewa kabisa. Siamini macho yangu.
Sikiliza nikwambie mwanaume, kuliko kumlaumu kaka yako, fikiria sasa kwa familia yako. Pengine sisi tuondoke
Hamna cha kuondoka mama Aisha. Basi ukiondoka utaenda wapi?
na mimi nyumbani kwetu.
Basi unafahamu kwamba hii pia ni familia yako? Mimi mama wako, Aisha basi unamfikiria unawazaje?
Mume gani wa aina gani? Sina kuuliza wewe mume gani wa aina gani wakati hauna lolote?
Haya basi kaa basi tufikirie nini cha kufanya.
Sikai.
Haya nimekuelewa.
Lakini baba Aisha, kwa nini usiende kumuona rafiki yako Raquel? Pengine anaweza kukusaidia kwa sababu ndio msaada wako wa karibu.
Lakini uone aibu. Mimi mwanaume mzima na ndevu zangu zote niende ninyenyuke tu basi kwa rafiki yangu. Kaka yangu wa damu kanitimua, basi rafiki yangu tu itakuwaje?
Wewe unajiona mwanaume wakati hauna lolote. Sikia nikwambie mwanaume, sikuzaliwa duniani ili mimi niteseke. Lengo langu niwe na pesa, sawa?
Basi kuna yule ambaye anazaliwa basi na anahitaji kuteseka. Basi tafadhali mama Aisha naomba ukae.
Sikia nikwambie, nimekuarifu ya kwamba uende kwa rafiki yako, uende kuomba msaada. Pengine anaweza kukusaidia.
Haya basi ingia ndani ukaniletee maji ya kunywa.
Aisha. Aisha.
Aisha anaumwa, nenda ukaniletee maji.
Siwezi.
Haya.
Aisha.
Naam.
Letea babako maji ya kunywa.
Leta maji mama eh. Asante mama eh. Subiri. Fanya hivi. Rudisha ndani. Utizame huku chumbani ukachukue kitu fulani, sawa eh? Mna mahindi moja hivi niliacha, sawa?
Ndio.
Basi mama Aisha, mimi kwanza niko ndani napumzika, sababu saa hizi muda tayari hamna cha kufanya eh? Naingia kwanza ndani.
Haya.
Napumzika mama.
Yeah, alileta ndio huyo.
Nahisi ya kwamba Faustino ameridhika sana na kazi zetu za hapa na watu kama na hawa si watu wa kupoteza.
Yeah, nafurahi kabisa.
Asante. Sasa kazi inaendeleaje?
Poa, vizuri kabisa.
Kuhusu mtandao na nahisi ya kwamba ni sawa.
Ni sawa.
Na huyu mteja Faustino amewasili jana kuacha bahasha ama amerudi tena?
Ni jana lakini inawezekana amerudi. Yeah.
Asante sana.
Okay, niko ndani.
Poa.
Mama Aisha. Mama Aisha. Mama Aisha.
Jua Jua kwamba ningekusaidia leo, kesho pia utahitaji msaada, ila nikakunyima, kesho utatafuta. Naomba.
Tatizo kweli.
Hivi umeweka nini masikioni mwako? Nasema tena nje. Saidia mvivu ni sawa na kumvunja mguu. Nadhani umenielewa. Nje.
Karibu sana kaka yangu.
Asante.
Basi nashukuru sana.
Kiukweli mimi ndo nashukuru sababu nilikuwa nikipita pita huko wananifuta upo sijui nini. Vipi basi kuhusu huku Marekani sijui kitu gani?
Si unajua nimefika tu sasa hivi.
Kweli?
Hakujapita hata dakika 30.
Ah, natizama. Hivi asante kana kwanza kwa kukuja.
Basi tell me the news, brother.
I think I have nothing to tell you but nahitaji msaada wako.
Msaada? Kivipi kaka yangu? Si unajua.
Nahitaji msaada wa kipesa.
Kivipi kaka yangu?
Unajua siku hizi kikweli maisha yamezorota nyumbani, mke wangu sijui nini, na isitoshe mwanangu wanamtimua shule siku hizi.
Tatizo. Kakangu, hili ni tatizo. Na hivi basi kakangu, kiukweli nashukuru sana. Kweli naona tunafuatana vizuri. Kwani kuna watu huku wakikuwa na shida kama hiyo hawawezi kufikia marafiki zao basi wawaelezee nini. Basi na hapo nashukuru. Na kaka yangu, si unajua lakini ni la heri kumfunza mtu kuvua samaki kuliko kumpa tu.
Hilo nalifahamu na sijalisahau, ila unajua kitu ambacho nahitaji saa hizi kwanza ni msaada wako tafadhali. Naomba unisaidie kabisa.
Lakini kaka yangu, si unajua? Lazima nikupe ama nikuoneshe ama nikupe msaada, eh? Ule ambaye wewe mwenyewe basi utajikuta umekuwa huru. Na nina njia rahisi. Uko tayari kunifuata?
Mimi niko tayari, basi kwa nini tusiondoke hata saa hizi? Mimi niko tayari.
Kaka yangu, na mtaalamu mmoja huyo ambaye anaweza kutusaidia.
Mtaalamu?
Tena anajuliwa mjini. Na isitoshe ni mganga. Mbona mshtuko?
Amna, mimi niko poa.
Kaka yangu.
Mimi niko poa.
Jamani.
Mganga.
Mganga. Basi kaka yangu atatusaidia. Kikweli atatusaidia. Na hapo unaona maisha yangu. Unaona manyumba, unaona nyumba, unaona sijui vitu vingine unajua tu, unajua kawaida yangu.
Magari nilipoingia na vitizama tizama huko.
Ni huko. Huko. Na kaka yangu. Lakini kwanza tutumie kinywaji kidogo.
Mimi sina tatizo.
Doris mwanangu.
Yes, uncle.
Kuja.
Nakuja.
Rafiki yangu.
Unajua kikweli mimi nilipofikiria kuhusu maisha yanazorota kweli.
Yanazorota.
Na isitoshe
Marhaba.
Marhaba mwanangu.
Mwanangu, tuletee basi kinywaji kidogo eh. Si unajua kama kawaida tu.
Yes, uncle.
Poa. Lakini tufanye hivi, tusiponde muda. Basi kesho kwa pande za saa 5:30. Fika nyumbani kwangu hapa. Tujielekeze huko. Sawa? Yeah. Asante mwanangu eh. Poa.
Asante sana.
Kakangu. Kama kawaida tu basi tumia.
Kweli?
Yeah. Rafiki yangu sasa nakupa ushauri mmoja. Wakati tutaondoka tukienda huku kwa mganga, nakusihi kakaangu,
Nakusikiliza, ongea, ongea.
Usiwe na kimbelembele. Lazima uwe na moyo mgumu.
Moyo?
Yeah.
Moyo mgumu ninao.
Unao?
Ninao.
Basi tusipoteze muda, basi tumie kinywaji kwani muda mfupi, muda mchache, utakuwa tajiri.
Asante.
Baby. Happy jinsi nilivyokuarifu nyumbani ndo hapa.
Na anakaa na mtoto wa dada ya Doris. Hapo tu basi ndio nyumbani.
Asante sana, nafurahi kufahamu nyumbani.
Lakini anko, tayari tumepata likizo, nitaenda wapi?
Anko, usijali, nitapangilia kila kitu. Hapo basi, umependelea uende wapi?
Nahitaji niende Kinshasa.
Kinshasa. Poa basi, hamna tatizo, tutapangilia kila kitu na utaenda kabisa, utasikia huru kwa mahali utajielekeza. Sawa eh? Sawa mwanangu eh? Unaweza kaenda ndani, nina maelezo machache na mama yako. Sawa wangu eh?
Ndio.
Poa. Chukua basi. Okay. Baby, vipi kuhusu nyumbani?
Kuhusu nyumbani kila kitu kiko fresh ila kwako tu.
Asante. Na usiwe na hofu. Tumefika. Nimekuarifu basi usiweke mbele mbele.
Ndio hapa eh?
Ya, usiweke mbele mbele.
Poa.
Kuwa na moyo mgumu.
Sawa sawa.
Sawa?
Eh.
Poa.
Chenyamukoro, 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 chenyamukoro. Haya, nahisi kuna watu huko. Wanangu, njoo mwingie. Haya, kabla ya kuingia lazima muondoe kila kitu. Chenyamukoro, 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 chenyamukoro. Chenyamukoro, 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 chenyamukoro. Haya, ingieni sasa. Wanangu, kani. Chenyamukoro, chenyamukoro, chenyamukoro. Haya, ongea mwanangu, usiondoka.
Asante. Nahitaji msaada.
Tayari. Kama msaada usionoga. Chenyamukoro, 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 chenyamukoro. Wanangu.
Karibu sana kwangu vijana, msiogope. Karibu sana kwenye himaya yangu. Jalili. Rakel, karibu sana kijana wangu.
Asante.
Jalili, siogope. Hapa Mason atakusaidia, umefika. Karibu sana vijana. Jalili, ama sio wewe Jalili?
Ndo mimi.
Jalili.
Ndo mimi.
Nikusaidie nini?
Nahitaji msaada wako.
Karibu sana Mazo, nitakusaidia. Yeah! Usiogope, umefika kwangu. Hasala, hasala, hasala. Umefika. Yeah! Jalili, sasa sikia, kwangu umefika, nitakusaidia, nitakusaidia, usiogope. Wakati utapeleka hapa sio, wakati utatoka hapa, fika nyumbani kwako, chukua yai mbili, chukua yai mbili. Jalili, umenielewa? Unanisikia nahisi?
Nimekuelewa na nimekusikia.
Chukua yai mbili. Shika, shika, sala, sala, sala. Yai moja uzike na hiyo, uzike na hiyo, na ingine weka isipasuke, iweke iuilinde vizuri sana. Ukijaribu kuipoteza utakuwa umeharibu kila kitu. Oh, hasala, hasala, hasala.
Haya, wanangu, msiwe na shaka, tayari chote kimeteketezwa. Haya, kabla ya kuondoka, mweke kwenye kibuyu. Chenyamokora, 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 chenyamokora. Haya, vijana, naomba sasa muondoke. Muondoke.
Sasa lakini ndugu yangu, yaani mimi sijawahi kuolewa. Kwa sababu mimi naangalia pale ambapo kazi yetu inaendelea. Yaani hata wewe mwenyewe umebahatika sana, Mungu amekuongezea. Nilitaka kwanza nikuulize, vipi umeshawahi kuandikisha mali yako?
Ehe, hapo ndo tatizo. Kiukweli mimi sijafikia hiki kiwango, hata sijafikiria.
Lakini unafahamu kwamba unanichekesha.
Kivipi?
Yaani wewe mwenyewe unafahamu kama una watoto na mali yako mimi sijui, pengine wewe, pengine unafahamu yote ni mpango wa Mwenyezi Mola. Pengine siku moja utafariki, yani unadhani nani ndo atachukua mali yako?
Hapo unaongea ukweli rafiki yangu, na ni lazima nifanyie kazi.
Ya inabidi kuangalia. Inabidi yani kiukweli inabidi kuangalia kwa sababu hiki ni kitu cha muhimu sana.
Hata mimi nimegundua, lakini wewe ushawahi yaandikisha yako yote?
Unafahamu nini? Mimi na watoto wangu ambao mimi nawapenda sana. So mimi tayari nimeshaandikisha mali yangu kwa sababu nafahamu kwamba pengine siku moja nitakuja kufariki. Ila inabidi mali yangu yote iwe ya watoto wangu kwa sababu wasije wakawanyanyasa.
Hapa nakuelewa. Itanibidi sasa mimi pia niyafanyie kazi. Nahisi ya kwamba ni jambo la muhimu sana. Ni wazo nzuri kakaangu. Nakushukuru sana kwa hiyo.
Ya unafahamu wewe ni rafiki yangu. Yaani siwezi kataa kukuambia ukweli.
Hapo poa.
Ya nashukuru sana.
Asante sana.
Okay.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe Bwana.
Asante sana.
Fungue Biblia katika kitabu cha Zaburi, na hapo tutazungumza kuhusu msamaha. Mtu ambaye aligundua ya kwamba amemkosea Mungu alinena na kusema, Mungu nisamehe. Ni lazima tuwagusie watu kama wale, tuoneshe ya kwamba ni lazima kujitambua. Tufungue kitabu cha Zaburi sura yake 51 kuanza 1 mpaka 4. Tumsikilize imesema nini maneno.
Shairi la kwanza linasema, unirehemu e Mungu wangu sawasawa na wema wako, sawasawa na wingi wa rehema zako, uzime makosa yangu. Shairi lake la pili linasema hivi, unioshe kabisa na uovu wangu na kunisafisha na dhambi zangu. Shairi lake la tatu linasema, maana ninajua makosa yangu na dhambi zangu ni mbele yangu daima. Shairi lake la nne, nimekukosea wewe, wewe peke yako, na kufanya yaliyo mabaya machoni mwako. Asante.
Kwamba Mungu wangu unirehemu, ni mwenye dhambi. Ni maana yake nini? Unapomkosea Mungu ni lazima ugundue kwamba Mungu ni mwenye wingi wa rehema, ila ni mwepesi wa kusamehe dhambi za mwanadamu. Ndio maana ni bora mtu ambaye anayejitambua anapotenda dhambi anamwendea Mungu na kulia, "Hey Mungu nirehemu, hey Mungu nisamehe, hey Mungu nitakase, kwa sababu yale niliyoyatenda mimi siko mapenzi yangu." Nani katikati yetu ambaye anaitambua kama Daudi alipogundua kwamba amemkosea Mungu alijitambua, kama vile nabii Samueli alipogundua kama amemkosea Mungu alijitambua na kusema, Mungu nisamehe, nimegundua kwamba maovu iko mbeleni mwangu, he Mungu nirehemu, ni mwenye dhambi. Katikati yetu ni lazima tujigundue kwamba tumemkosea Mungu, kama vile Yuda amemkosea Mungu, alishuka na kulia, hey Yesu nirehemu, ni mwenye dhambi. Semeni amina. Bwana Yesu tusamehe sana. Mungu atusamehe.
Bosi.
Okay. Vipi kazi?
Safi sana bosi.
Sawa. Niko ndani.
Lakini bosi, kuna mtu alipita nje.
Ah.
Alipita mapema.
Okay, akirudi mwambie niko ndani.
Karibu tena.
Shikamoo.
Marhaba.
Nimemkuta bosi wangu.
Ya bosi utamkuta. Tayari nishamwambia. Karibu ndani.
Asante.
Ya.
Oh, karibu Abdullah.
Asante sana mheshimiwa.
Okay. Chukua nafasi.
Poa.
Vipi basi kwako?
Kwangu kama kawaida tu Mwenyezi Mungu amenisaidia. Basi kwako?
Safi.
Kiukweli na hali, wewe ni mtu ambaye namwamini sana kwa hiyo kazi yenu ya uamuzi. So tena wewe ni rafiki yangu sana na nilikuwa nikitarajia, nilikuwa nikiangalia mpangilio mmoja ya kuandikisha pesa zangu zote na kutayarisha mrithi. Unaonaje?
Hapo kabisa, hiyo ni wazo nzuri. Na tena umepangiliaje kuhusu mrithi wa mali?
Kuhusu mrithi kiukweli nilipofikiria na kutizama mbali, ningali kwanza nikifikiria na kutafakari. Lakini na mimi nimependelea sana tu niandikishe mali yangu. Sijui wewe unaonaje?
Okay, kwa hiyo sina kipingamizi, lakini unikabidhi wiki moja nitayafuatilia.
Asante sana mheshimiwa na hali. Mimi naondoka, nikuachie muda ya kufanya kazi. Najua una mambo mengi ya kufikiria. So mimi pia naondoka ili nimalizie sana transactions zangu.
Okay.
Asante. Poa sana.
Sasa
Naam mama.
kila mara wewe, kila mara kompyuta kompyuta, we vipi?
Mama, unajua nini? Kuna rafiki yangu moja hivi ambaye anaitwa Romeo. Saa zote kompyuta, kwani mfanya biashara. Nami pia napendaga huwa ni kuwage mfanya biashara. Ndio mama.
Sasa kila mara kompyuta, sioni lolote la maana.
Si ni wafanya biashara huwa kuaga saa zote wanakuaga na kompyuta.
Mama, unajua mimi nataka niwe kama Oprah.
Kama Oprah?
Yeah.
Wewe umemjua Oprah ni nani?
Oprah ni mtu tu.
Mtu gani?
Msanii mkubwa sana.
Makubwa.
Sijui kama mnanicheka.
Kama Oprah, kama Oprah. Ungalijua Oprah alianzaje?
Nami pia ndafika.
Na alianza lini?
Wow, karibu baba.
Baba karibu.
Karibu. Poa.
Oh, karibu mume wangu. Watoto wameshanisumbua. Mume wangu.
Nashukuru sana.
Karibu. Okay, mume wangu. Mume wangu. Mbona umechelewa?
Kiukweli mke wangu, leo nimesonga sana na kazi na nimejitahidi leo kuenda kumuona mkuu wa maamuzi na hali kuhusu mali zangu. Nimetamani sana kuyaandikisha na kutayarisha urithi.
Mume wangu. Nimesikia ambao umeanena.
Nimeyafanyia kazi mchana wa leo.
Sasa kitu kimoja kinanisumbua.
Kitu gani tena mke wangu?
Unasemaje?
Nimejitahidi kwenda kuonana na hali kuhusu urithi wa mali yangu.
Mali yako? Kwani utafariki?
Sio kama hivi mke wangu. Unajua, yaani kama unajielekeza kukomaa, lazima umeshakuwa na watoto, lazima tayarishe maisha yao ya kesho kama kawaida.
Umeongea kuhusu mali na sijui nini, yaani sielewi.
Hauelewi?
Sijui unaweza kukaa hapo ukiwaongelesha wanako.
Kama kawaida mama. Hamna lolote. Ila leo mchana mzima nimefikiria sana kuhusu mali zangu, kuhusu urithi, nani atakayerithi mali, nani tayari nimeshakomaa.
Mimi ndio mkubwa baba.
Nimesoma, samahani kwanza, nimesoma, acha utani. Nimesoma. Na kuhusu masomo, na uhakika ya kwamba nitajitahidi kufanya kazi nikamalize kazi. Ila mkuu na hali nimefika kwenye
Haraka, si unajua vitu mwenyewe unavisubiri.
Asante.
Samahani tena.
Bila samani.
Vipi?
Bila samani.
Sijui nimemkuta mkuu.
Karibu ndani.
Asante. Vipi tena mheshimiwa?
Oh. Karibu.
Asante sana.
Chukua nafasi.
Nashukuru.
Ndio.
Pole na kazi.
Asante.
Kiukweli nimekuja na process moja ya kuandikisha mali zangu zote.
Oh, jambo zuri sana. Hivyo, nikabidhi hiyo testama yako.
Asante sana.
Nitafuatilia kila kitu.
Nimeshaiandaa. Nahisi ya kwamba tutafuatana kama kawaida.
Asante sana. Kazi njema. Hii kabisa ni kitu muhimu sana. Na hii imeacha watu wengi wamekuwa na matatizo kati ya familia zao.
Hiyo ni ukweli.
Wewe ukifikiria hivi, hongera.
Asante. Unajua ni lazima kuandaa ya mbele ama ya kesho yako.
Ah.
Ndio maana nafanya vitu kama hivi.
Hapo ukosei.
Unajua tayari tunaelekea kuzeeka, lazima tuandae kesho yetu.
Hii ni jambo nzuri. Asante sana. Na nitafuatilia.
Okay.
Hapa kila kitu nimekiweka poa sana. Nitae.
Asante sana baba. Mimi nakuacha uendelee na kazi.
Asante. Karibu tena.
Nakushukuru.
Asante.
Poa baba.
Nilikuwa hapo lakini nilikuwa nakusubiri, sikuoni.
Oh, samahani tena.
Lakini wewe.
Mimi nawaacha.
Bila samani.
Unatuacha?
Ndio.
Mshaonana naye?
Tumeonana tu.
Asante sana. Karibu tena ndani.
Okay.
Okay.
Karibu Jalili.
Asante sana. Vipi?
Safi.
Vipi kuhusu kazi baba?
Kazi tunachapa tu, ila unajua tatizo hazikosi.
Okay.
Yes.
Unajua kwamba kakaangu ndo aliniarifu kwamba wewe ndo ulikuwa ukifuatilia sijui urithi wa mali, sijui nini.
Ya, ndio hiyo.
Okay.
Ya, na hapo kabisa utusaidie. Tusaidie, ni rafiki wa karibu.
Nahisi kwamba amemalizia, sababu unajua kwamba taratibu za familia yetu imeandikwa kwamba ni lazima mrithi awe mdogo wake na yule ambaye amefariki ama mkuu.
What?
Hey.
Na kweli kama tufanye tu hivi basi hana namna yoyote ya kuleta na mali. Tusaidie brother.
Haiwezekani.
Na hali tusaidie.
Haiwezekani.
Rafiki yangu. Basi tumeongea kila kitu. Tumemaliziana, lakini tena kwa nini unataka basi kujirudisha nyuma kufikiria vitu ambavyo tena vitatusaidia? Tusaidie kaka yangu.
Lakini Jalili, unajua mimi ni mtu naaminika hapa mjini.
Naam.
Sasa unataka nifanye upuuzi kama na huo?
Nahisi ya kwamba kakaangu amekuarifu kila kitu. Ama sio?
Ya, basi nimeeleza kila kitu. Na hapo kabisa nilitoka hapo basi tukua basi tumemaliziana. Na hali.
Okay. Hamna tatizo. Lakini kitu ambacho nitawaomba, naomba mfunge mdomo wenu. Sitaki nisikie maneno nje huko.
Basi kitu tunajua na najua humbwa hauzai mbuzi. Hiyo maneno ambayo tumeongea hapa basi baki yale yale.
Okay, nakubali. Na kukiwa lolote unipigie simu.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Okay.
Asante mkubwa.
Okay.
Asante.
Kwa kuonana.
Poa.
Nice.
Mama, itanibidi nijielekeze ofisini, nitazame ni namna gani wanatumika huko.
Dada, hii ni kweli?
Ndio.
Mwanangu, kila mara maongezi yako ofisini, kila mara umependa wewe tajiri.
Mama.
Naona ni ukweli eh?
Ndio hivyo mama.
Kwa hiyo wanangu, mmejua nini eh? Kuwa tajiri, nimesikia kila mara ofisini ofisini. Sasa kuwa tajiri imebidi mjue vitu vitatu eh?
Vitu gani tena mama?
Ya kwanza, jua wapi umetoka, jua wapi ulipo na wapi unajielekeza. Ndio.
Lakini mama, mimi najua, eh? Najua wapi nilipo, wapi nimetokea, wapi sijui nini. Yote najua mama.
Sijamaliza bado.
Oh, I'm sorry.
Kwa hiyo hayo mambo matatu haitoshi ya kumalizia hayo yote, na msingi ya maneno haya matatu ni kumwogopa Mungu. Umejua eh?
Asante sana mama.
Karibu nyumbani baba.
Asante.
Baba mdogo karibu sana. Hapa katatizo tu kwa pesa. Mimi nalia kapesa kangu. Mimi sina haja ya kabosa lakini kapesa kangu utanipa.
Usihofu, usihofu, usihofu. Asante, asante
Karibu
Asante baba mdogo
shemeji.
baba mdogo.
Karibu shemeji.
kabisa umenipa kale kapesa.
Vipi mama?
Sasa
Poa. Karibu baba mdogo.
Asante. Vipi?
Karibu, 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 karibu.
Ya.
Karibu. Shemeji, baba mdogo, baba ya watoto.
Naam. Naam.
Karibu sana.
Asante.
Yeah. Mashemeji karibu.
Asante.
Hebu njoo tuketi eh.
Ah, no, nyinyi mkae tu, hamna tatizo, hamna tatizo lolote.
Baba mdogo, kwa nini haukai?
Wewe kaa tu, kaa.
Okay, poa.
Sasa washemeji wangu, kwa nini mnakataa kuketi?
Ah, kiukweli sisi kama tuko hapa ni kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Na nahisi kwamba hiyo jambo ni lazima mungeketi ili pengine tukae na tufikirie vizuri.
Sasa kwa hiyo tutaketi nyinyi mkisimama tu hivyo?
Ah, usihofu, usihofu, usihofu.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Yeah.
Asante. Baba mdogo. Lakini nilikuwa nikipendelea nijielekeze ofisini nitazame ni namna gani wanatumika huko.
Ah, usihofu, tayari mimi nimefuatilia kila kitu, najua kwamba ni mali ya kakaangu na tayari nimemaliza.
Asante sana.
Ila kwa hiyo nilikuja kuarifu jambo moja, na hiyo jambo ni la muhimu sana.
Jambo gani tena baba mdogo?
Oh, swali nzuri sana. Oh, unajua kwamba kanuni za familia yetu zinatupa sharti ya urithi wa mali, na kufatana na urithi wa mali gizi familia yetu imepangilia, ni kusema inanibidi mimi ndo niwe mrithi wa mali zote za kakaangu.
What? Baba mdogo. Baba mdogo, sikiliza nikwambie. Wewe ni mwizi, muuaji, sijui.
Tambua kama huyu ni baba yako.
Hilo nafahamu. Sasa kama ni babangu kwa nini afanye tendo la kinyama?
Basi tafadhali, tafadhali naomba tusikokote, tusipoteze muda. Shemegi, nahisi kwamba wote nielewa vizuri sababu tayari ni mtu mzima. Na bila hata kuchelewa nahisi kwamba tusiongee mengi, kibarua ndo kitaongea. Na kwa hiyo nilihitaji kuliko kwenda mbali kumleta mwaziri. Kwamba usome tu kibarua.
Okay.
Itakuwa ni cha muhimu sana.
Bodyguard, nipe kibarua.
Hey, basi tafadhali naomba kwanza mkae. Hello.
Kama ni kukaa tutakaa, lakini nyuma bado.
Okay. Kazi kwako baba.
Hiki ni kibarua ambacho Abdullah aliacha kishaandika. Anasema, mimi Abdullah ninahakikisha kuandikisha mali yangu kiserikali na kutayarisha murithi. Murithi wa hii mali ni Jalil.
Wewe ni mwongo.
Na atajiandaa kuchunga familia yangu jinsi nilivyokuwa naichunga. Na kwa hiyo Jalili, nakurudishia mamlaka zote.
Asante sana. Nahisi ya kwamba mmeifuata kibarua. Hamna tena cha wote.
Na pia itanibidi niendelee na masomo baba mdogo. Sasa tunafanyaje?
Nahisi ya kwamba hatujaelewana.
Sawa. Naomba
Wote. Pole pole. Basi naomba mtoe nje.
Naomba usiniguse.
Shika. Ondoka.
Nasema mtoe nje. Nasema mtoe nje.
Siwezi.
Hapa. Ndo hapa.
Nyumbani kwetu.
Aisha ndo hapa tuingie. Ndio. Funga mlango. Funga mlango. Ukuje. Ndo hapa.
Hapa nyumbani kwangu.
Hapo sasa. Aisha. Hapo ndo mahali ambapo utakuwa ukichezea, ukijirusha rusha, ukijibedua, sawa? Ingia ndani sio mama, ingia. Aisha, Aisha. Mama Aisha, tushuke. Njooni basi mtizame ndani.
Nyumbani kwetu?
Hapa ndio nyumbani kwetu kwa mpya. Jalili mwenyewe. Mwenyewe Jalili.
Baba Aisha.
Mwanangu. Maisha. Tayari sasa mtakuwa nyote kabisa.
Nyumbani kwetu hapa.
Hapo nyumbani. Hapa kabisa. Ingia ndani. Tuingie. Aisha. Ingia ndani.
Sasa mama, tutafanya nini sisi?
Usijali.
Mama, siwezi.
Usijali wanangu. Usijali kwani maisha ni ya Mungu.
Lakini mama, baba mdogo anaweza kutufanyia vitu kama na hivi kweli sisi mama?
Achana na baba mdogo jamani.
Mama, mimi sielewi mama.
Mama, tazama shule yangu.
Pole. Pole sana. Pole sana kabisa. Pole. Tuingie nyumbani. Tuingie nyumbani. Pole sana kabisa.
Tutakuwa mkubwa yangu.
Pole.
Mama, tutafanya nini mama? Maisha gani haya Mungu?
Karibu sana mandugu, marafiki, kuja kuhudhuria sikukuu ya kuzaliwa ya mwanangu Aisha.
Asante.
Bila hata kupoteza muda, ni laheri leo mwanangu Aisha ambaye mnamtizama hapa afurahi kama watoto wote wa ulimwengu. Na kwa hiyo mtawasii kama kawaida tu mamake mzazi Amwimbie hiyo nyimbo ya Happy Birthday.
Yes.
Okay.
Okay.
1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Aisha. Happy birthday to you. Na kwa hiyo nitamsihi rafiki yangu wa karibu sana Raquel, ambaye pengine alisababisha niwe kama nilivyo leo, na rafiki yangu wa karibu pia Nahal, ambaye pia alisababisha niwe gizi nilivyo. Maneno machache tu kuhusu hiyo siku.
Kiukweli sina mengi ya kusema, lakini nafurahi sana jinsi mtoto wetu anaeneza miaka 5.
Asante. Basi nitamsihi mwanangu Aisha amegi keki. Mnaonaje? Basi tumshindikize. Okay. Wow.
Meza mtoto.
Ngoja nikusaidie. Nakusaidia. Chukua, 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 chukua. Subiri. Hapa. Okay. Wow. Ah. Okay. Wow. Basi kwa hiyo asante. Wow. Atafanya kama kawaida, anamkulisha mama yake mpenzi kwanza.
Okay.
Baada ya hapo baba yake na kisha marafiki zake.
Asante.
Okay. Basi. Aha. Wow. Asante. Marafiki na mandugu. Kwa upole mama, eh? Asante. Taratibu, eh? Taratibu.
Asante.
Na raha yote baba yetu. Muwe mna raha.
Ya.
Leo ni burudani.
Unajua Kama
Taratibu kabisa. Wow, nahisi kwamba tunaweza sote tukanyanyua vikombe vyetu kwa ajili ya kumheshimisha mwanangu. Basi tunyanyuke jamani, eh? Na raha na furaha yote. Basi, hello. Cheers. Okay. Wow. Raquel.
Shemegi, shemegi.
Oh, no. Asante. Basi tutumie sote. Hello. Happy birthday mwanangu. Sawa, eh? Tumia mama, leo ni siku yako ya furaha. Sawa?
Me and you, lele, sitting on a tree, K-I-S-S-I-N-G. Imani Saramboro, Iwarambo, Waramboro. You make me feel like, ay, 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 ay. My melody Saramboro, Warara, Waramboro. You make me feel like, ay, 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 ay. When you smile, you open up my heart. When you walk, you open up my. No need to dey drink garri, make we go dey spend money. Oh. Me and you, sitting on a tree. Yeah. You make me feel
Samahani boss, kuna mapasta wanakuulizia huku nje.
Pasta?
Ndio.
Haya basi muingize.
Samahani boss, ndo hawa.
Oh, karibu karibu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana pasta.
Vipi mwanangu?
Haya basi tunamshukuru Mungu. Chukua nafasi.
Asante.
Naweza nikarudi boss?
Yeah, yes umemaliza. Okay, samahani.
Tuko ndani?
Okay baby.
Baba, mimi naomba chocolate.
Ah, basi usihofu, nenda na mamako eh. Ah, karibu, chukua nafasi.
Asante sana. Tutamshukuru Mungu kwa hii neema ya kukutanana kwa leo. Asante Baba kwa kutupa wakati ya kukaa tena mahali hapa. Uweze kutuongoza kwa kila kitu ambacho tunaweza kuongelea hapa kupitia jina lako litukufu Bwana. Amen.
Amen.
Vipi za hapa pia na za kazi?
Hapa tuko poa tu na tunamshukuru Mungu.
Hivi vipi kuhusu mama huyu na watoto wake? Kwani kilio kimezidi? Na wewe baba mdogo wao ndo unawatesa. Fahamu ya kwamba hii sio upendo wa Mungu.
Come on pastor. Ona kwamba ni mtumishi wa Mungu na haya mambo hayakuhusu, sio kawaida yako. Hii ni mambo ya familia.
Lakini fahamu ya kwamba mwanangu Jalili, hii sio upendo wa Mungu. Hata kwenye Biblia wameandika kwamba tendea mwenzio yale ambayo unahitaji wakutendee. Na hii ndio upendo.
Ina maana ulikuja kunisumbua humu ndani? Umenikuta kwenye starehe zangu, basi ndo naanza maneno ya upuuzi.
Listen. God has created us kwa nia nzuri na moyo mwema, lakini mwanadamu ndo mtu mbaya. Ondoa moyo wa Farao, weka yale ya Musa.
Don't tell me stories, pastor. Umenielewa? Nahisi ya kwamba saizi sio muda wa kuja na kudiscuss mind yangu. Okay? Kama hao wako hivi kwa leo, siuachie. Uachie nahisi.
Lakini fahamu ya kwamba hii ndo familia yako.
Sikiliza nikwambie pastor. Nahisi hii sio muda wa kuja na kuharibu mind yangu. Sawa?
Lakini Jalili mwanangu, fahamu ya kwamba hii ndo familia yako na sio vema kulitupilia mbali.
Sasa baba mdogo, kwa nini kututesa hivyo mimi na jamaa langu?
Sikiliza nikwambie, hiyo tena sio tatizo langu. Hiyo sio la kwangu.
Baba mdogo na roho mbaya. Hii ndio vitu ambavyo viliacha baba alikuwa kutimua kila siku nyumbani.
Sikiliza nikwambie.
Na roho mbaya.
Sikiliza nikwambie. Tena ushike adabu yako wewe mtoto, umenielewa? Mimi ni babako mdogo. Sawa?
Sikiliza. Unajua Mungu amesema nini katika Biblia? Amesema ole yule anayemtesa yatima, maana takatwa katika mpanga ule mweupe. Tena Mungu atamtizama kwa jicho lile la hasira.
Hilo ni la kwenu tu pastor. Mimi sina haja ya kufahamu na kuelewa vitu kama na hivyo. Basi tafadhali tusiponde muda na msiniharibie maisha yangu. Naomba muondoke.
Fahamu ya kwamba Jalili mwanangu, kama una kila kitu, jua kwamba Mungu ndo anakupa.
Hey, kelele. Nasema hivi, hamna cha Mungu hapa. Mnaondoka nyote. Tena kwa haraka.
Lakini
nasema hivi, sikukuja bishana. Naomba muondoke.
Isitoshe mama naumwa kwa tumbo.
Bodyguard.
Yes boss.
Baba mdogo, mi bado nasoma.
Bodyguard.
Boss, boss.
Mnawatizama?
Yes.
Wote mwatoe nje.
Samahani.
Tena kwa haraka.
Samahani kwanza Jalili. Samahani.
Nasema wote watoe nje.
Baby, kuna nini?
Hamna lolote.
Nasikia fujo.
Nasema hamna lolote.
Baby.
Mimi niko ndani.
Mbona unabadilika?
Kuna nini?
Kuna rafiki wako ambaye alituma ujumbe kwenye mtandao wa Gmail wa kampuni.
Jalil, umetoa nafsi yangu kwa sababu ya pesa, naomba ushike.
Lakini
nasema tena shika.
Bosi, kuna nini?
Hamna lolote.
Kuna nini?
Hamna. Nahisi kwamba na kwa hiyo sasa lazima tuwe makini, sababu utamu wa asali haudumu kamwe. Sijui unanielewa mama Aisha. Unajua siku zote maisha mtu akiyachukuliwa kama kawaida, si vema maisha ibaki hivyo hivyo tu. Ni lazima kuwe mabadiliko kwa kila kitu.
Nafahamu.
Kwa hiyo mama Aisha, vipi kwanza kuhusu maisha yenu humu ndani? Unaonaje?
Maisha.
Yes.
Baba.
Baba. Mume wangu kuna nini? Kuna nini?
Baba.
Nini?
Baba, kuna nini?
Kuna nini?
Hapo pembeni.
Hapo kuna nini? Hapo kuna nini? Hapo. Kuna nini?
Baba, kuna nini?
Sasa unaenda wapi?
Amna, mimi niko chumbani, mimi niko chumbani.
Mume wangu sikia kwanza.
Baba, kuna nini?
Hapana, mimi niko chumbani.
Mume wangu baki hapo.
Baba.
Oh baby.
Oh baby. Ah, kweli nimesahau. Ah. Okay. Kweli hapo nimependeza.
Ndio nimependeza.
Asante. Baby.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Vipi?
Poa. Basi, chukua nafasi.
Asante.
Hapa hapa tu, hapa tu.
Asante.
Yeah. Rafiki.
Naam.
Utatumia kinywaji gani?
Sitaki kutumia lolote, nahitaji maji.
Maji tu eh?
Yes.
Bebe. Maji. Za nyumbani kaka.
Kiukweli mambo yako nusu poa, lakini kuna tatizo.
Tatizo tena?
Yes.
Tatizo tena? Rafiki, tatizo gani tena?
Tatizo sio kubwa.
Ila tu matatizo tu za maisha.
Oh, asante sana.
ama
Asante.
Baby.
Lakini baby mimi niko
ndani. Poa. Rafiki yangu.
Bodyguard?
Yes, boss.
Naomba kwanza muende nje.
Asante.
Lakini Jalil, unaonekana hauko sawa.
Yeah, kiukweli mimi siko poa. Na kwa hiyo sitaki hata twende mbali. Unajua siku hizi nasumbuliwa sana na jini ya kakaangu.
What?
Yes.
Huh?
Jini ya kakaangu inarudi.
Kutoka wafu?
Amerudi kutoka wafu. Hata mimi mwenyewe sielewi. Yeah, kiukweli naomba msaada wako. Tena kwa haraka tafadhali.
Lakini Jalil. Lakini siturudi huko tu huko kwa mganga.
Unasemaje?
Yeah.
Kwa mganga?
Basi unatusaidia.
Sikiliza nikwambie, sina haja ya kupoteza maisha yangu. Umeelewa?
Lakini unahitaji msaada.
Nahisi kwamba ni bora mimi niondoke sababu sio ni lolote.
Basi maamuzi ni kwako.
Okay. Basi tutajua nini cha kufanya. Basi pengine mimi nikuache tu. Mimi naondoka.
Poa.
Okay. Raquel. Nahisi kwamba mipangilio yote tutaichukua baadaye.
Basi, okay. Poa.
Karibu. Karibu.
Samahani dada, umesahau simu yako.
Yeah, asante sana.
Kwa hiyo narudi. Aisha, bye.
Bye. Kuna nini?
Nini unasikia nini? Kuna nini? Kuna nini? Nyumba ni wapi?
Mama, moto, mama. Moto.
Mume wangu. Mume wangu.
Ah. Tena vipi?
Haunisikii tena. Unajua eti nimehesabu kukuarifu kwamba tuna semina kubwa ya wanawake.
Nilikuwa nimepitiwa kidogo. Ndio leo?
Ndio leo.
Na saa gani sasa?
Saa 9.
Oh, nilikuwa nimepitia. Basi nendeni basi ukatangaze jina la Mwenyezi Mungu.
Unajua eti Mungu anasema tusichoke na kazi lake.
Oh, karibu baba mchungaji.
Asante mama.
Ah, karibu sana.
Asante mchungaji. Ah.
Karibu sana mchungaji.
Asante baba.
Chukua nafasi.
Asante.
Karibu tena baba.
Asante mama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante kabisa.
Nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Yeah.
Kuja kututembelea.
Ndio.
Nashukuru. Thank you Jesus. Asante Mungu kutukutanisha kwa leo. Amen. Jina la Mwenyezi Mungu lipewe sifa.
Asante pastor.
Nashukuru.
Kikweli mtangatanga huko nje. Mara moja tumefika kubatiza wale watoto wa jana. Kikweli tumetambua kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Asante sana, nashukuru.
Kikweli.
Fahamu ya kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu hazishindwi kwa binadamu yeyote.
Thank you God.
Oh, karibu tena nyumbani.
Karibu.
Karibu sana.
Karibu mama.
Okay.
Chukua nafasi.
Karibu mwanangu.
Asante.
Ndio.
Karibu sana mama.
Okay.
Za nyumbani.
Salama kidogo.
Asante. Tutamshukuru Mungu kwa hii neema ya kukutana leo.
Ndio.
Asante. Tumshukuru Mungu. Tena leo Baba, kila mipango yetu tunaiacha mikononi mwako kupitia jina lako litukufu. Amen. Asante.
Baba mchungaji. Nimefika nyumbani kwako ili nikuarifu ya kwamba mateso yamezidi.
Mama, usiwe na shaka.
Na kwa hiyo nimekosa nifanyeje, na nahitaji tu msaada, pengine wa maombi, pengine mashauri yenu yatatusaidia tena.
Kuliko ni nyumbani tena mama.
Kwani alisema kuwa na
Pastor.
Jesus.
Kuna nini kakaangu?
Mungu anasema
Pastor, haki ya Mungu,
Mwanangu Jalili.
Nahitaji msaada wako. Samahani, nahitaji msaada.
Chukua nafasi.
Hapana pastor, sitaji cha kukaa, sitaji kukaa, nahitaji msaada. Samahani, nahitaji msaada kabisa, samahani.
Asante Bwana, ulisema ya kwamba kile kilichokuwa ngumu Bwana itakuwa dhaifu kwako, ufalme wetu mbinguni. Tumehitaji kibali machoni pako Bwana, tutakaposema, tutakapoongea Bwana, kubariki machoni pako. Niko mbele yako Bwana, ubarikiwe, upewe sifa, maneno haya yapate nafasi. Amen.
Asante.
Kijana, ongea tatizo lako. Ndio kazi.
Asante.
Shetani ametembea kupotosha watu katika njia ya Bwana.
Tusimpe nafasi.
Pastor, naomba mnisikilize.
Ongea tatizo.
Lakini kwanza naomba samahani sana. Aso kwa familia ambayo iko hapa karibu yangu.
Biblia inasema ni yeye kwa mtu ambaye anayetambua kutenda kosa, Kwa kuwa Mungu wa Mungu anakusamehe dhambi zako. Ongea shida zako. Ndio kazi. Lazima
Tusamehe.
Kiukweli
Mwana mpotevu alipomsamehe, alipomkosea baba yake, Mungu baba yake alimsamehe.
Basi naomba nitubu, pengine ndio nimetenda maovu.
Mungu tayari kusamehe.
Na kwa hiyo kiukweli ni mimi ndo nilisababisha kifo la kaka yangu.
Sikiliza basi.
Lazima tuombee Mungu basi.
Heshima tumishi wa Mungu.
Baba mdogo, kwa nini lakini? Baba mdogo, kwa nini? Kwa nini baba mdogo? Baba mdogo, kwa nini lakini? Baba mdogo, kwa nini?
Nahitaji ukimya. Nasema ukimya.
Mr. Jalil, uko chini ya ulinzi kwa makosa ambayo ulifanya ya kutaka kuchukua mali ya mkubwa wako. Kufatana sheria inasema utafungwa miaka 5.
Hiyo ni miaka 5 tu. Haswa kwako na haja. Kwa kuwa wewe huruhusiwi hata kuenda nje ya mkataba hata mmoja ambao unafahamu kila kitu. Kwako ni zaidi. Wewe ni miaka 10. Hebu mwachukue.